Mashabiki wenzie wakaanza kumkana, hatukujua umekuja umetukuta
Wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwenyewe. Sasa mimi niko huyo si mwenzenu huyo, na ashakuwa mtumishi wenu na mlikuwa mnampenda. Sasa na ana kadi kabisa, alikabidhiwa kwenye hiyo klabu yenu hapo bondeni. Sasa inakuwaje mnamkataa? Alafu ukikaa yule Ahmed Ally, yule mwenzetu, yule. Sasa pengine mimi kinachoniponza ni akili yangu. Kwa sababu unajua ukiwa na akili nzuri, ukiwa smart, ukiwa maridadi, ukiwa bora kwenye maeneo yako ya kazi na ukiwa mtu wa maana, kila mtu anakupenda.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana, najua kila mtu anapenda kujinasibisha na vitu vizuri. Yaani wewe Betha ukiwa mbaya mbaya hakuna mtu anaweza kahangaika na wewe. Lakini ukiwa kisumali kweli kweli, kila mtu yule Betha wangu yule, yule Betha, Betha, unajua yule.
Ndio.
Kwa labda mimi ubora wangu, umaridadi wangu wa kazi, umahiri wangu unawafanya watamani na mimi niwe wao. Lakini ndio hivyo tena, mambo ya riziki haya. Mimi nimeshapangiwa huku na yule ni wao, wasianze Yule ni wao, waache ubaguzi.
Wasimkatae.
Yule ni wao, yule ni wao. We imagine unamkataa mheshimiwa diwani alafu unamkubali shetani wa Yanga. Wewe utakuwa una akili. Wewe unamkubali shetani au yule mzee wa utopolo alafu unamkataa mheshimiwa diwani, sio wenu.
Haijakaa.
Yule ni wao, kufa na kuzikana. Sijui atakachozungumza. Mimi pale kwenye kuna nini pale? Kwenye kukataana pale ndo napoingilia.
Na nimeona baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba hii vita wanainunua kwa sababu yule ni anatokea upande wa umamani.
Yani yule ni wao, yani yule ni wao, wasimkatae mheshimiwa diwani, ni wao. Yani yule ni wao, wao ni wamoja, wasikataane, wasianze kubaguana hivi sasa. Yule ni wao. Wote wale, wote wao ni wamoja.
Lakini si umeona mtandao kumechafuka kweli kweli.
Waache wenyewe wachafuke, sisi tuko clean. Na mimi niseme kitu kimoja.